Sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Amina.
Amina, amina. Basi Pastor, karibu kwa ajili ya somo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana, ni dada Agnes aliyotupatia mbaraka wa nyimbo. Bwana akubariki sana. Ya jana wakati tunaachana, tulianza kujibu swali lile ambalo liliulizwa kwa habari ya wazazi waliofanya malezi mazuri, lakini mwisho watoto wakaonekana kwamba bado wanaonekana kutokutii. Na familia iliyotolewa sana ni ya kichungaji. Jana nilifanya jibu hilo sehemu A, leo sehemu B. Inapatikana kwenye kisa cha mpanzi ambaye alipanda mbegu njema, na baada ya ngano kuanza kumea wanagundua na magugu yakiwa ndani yake. Na ndipo mmoja akamuuliza mwenye shamba kwamba ulipanda mbegu njema, imekuwaje bado inaonekana bado magugu yameota? Akasema tu kwamba adui ndiye aliyefanya hivi. Na akiweza kile kisa ameendelea kueleza akisema kwamba adui ndiye aliyefanya, kwamba adui ndiye alienda akapanda mbegu mbaya. Kwa hiyo saa zingine unaweza ukafanya mzazi ukapanda mbegu njema kabisa kwa watoto wako, lakini adui bado hajasinzia. Ila cha msingi cha kukaza ni kwamba wewe unapaswa kufanya sehemu yako kwa uaminifu kama ambavyo tuliona kwa somo lile la juzi, Na kwa maombi mengi Mungu atatusaidia na tutavuka tukiwa salama kwa utukufu wake, maana yote yanawezekana kupitia kwake. Jana tuliona kisa kiko cha magugu, tutapata kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13. Ukianzia lile fungu lile la 25 utakuta hapo adui akiwa anapanda mbegu katikati ya mbegu njema. Kwa hiyo watoto tunaweza tukawalea, ndio maana kwenye ajenda hii msisitizo mkubwa sana ipo kwenye sisi kufanya sehemu yetu kwa uaminifu, na yanayobaki tunamwachia Mungu afanye, na Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli. Jana tulishughulika sana na ajenda ya namna ya kufurahia mibaraka ya uchumi katika familia, na hii imekuwa ni habari njema sana tukiwa tunaangalia kile ambacho Mungu alikusudia tuweze kukiona, na tuliona kabisa kwamba katika ajenda hii ya habari ya mambo ya kiuchumi kuna mambo jana tulisema kwamba baba anakuwa ndiye mtoa ramani katika mambo, mpangaji mambo ya fedha, mama msimamizi, alafu watoto wanakuwa ni wa kujifunza nidhamu ya mambo ya fedha. Na jana tukawa tumeachana hapo muda wetu ulipokuwa umekwisha, na nilisahau kuwatia moyo kwamba hawa watoto wanapojifunza habari ya mambo ya fedha wanapaswa, hapo kuna mambo makubwa matatu ambayo lazima vijana, kwa maana ya kuanzia watoto umri wa ujana, sasa elimu na umri wao. Jambo la kwanza lazima wafundishwe kwa jambo la kwanza, vijana wafundishwe kwa wadogo kwamba fedha zinapatikana kwa kufanya kazi. Sasa hivi ni changamoto kubwa sana kwenye taifa na kwa kanisa, vijana walio wengi sana, na kama Mungu atatubariki tukabadilisha mtazamo kwa vijana wetu tulionao ndani ya kanisa na wengine kwenye familia. Sasa hivi kumekuwa na kizazi cha automatic, kizazi ambacho hakihitaji kusumbuka wala kuteseka. Vijana ambao wanataka vitu ambavyo vimeshakuwa tayari, vimeshatengenezwa tayari. Na sasa ikiwa wazazi hawatafundisha watoto kuelewa sasa kwamba fedha, nidhamu ya fedha inapatikana kwanza kwenye kuitafuta. Kwa hiyo kabla hujawafundisha namna ya kutumia fedha, wafundishe kabisa wale kwamba fedha zinatafutwa na zinatafutwa kwa kufanya kazi. Wote tunafahamu tuna Biblia inatuelekeza kitabu kile cha Kutoka, ile sura ile ya 20, anazungumza akitia moyo na anachokieleza anasema, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote. Nataka niwatie moyo katika kutatua migogoro hii ya kiuchumi kwenye familia. Watoto wetu kuanzia wadogo wajengewe uwezo wa kuelewa kwamba duniani hakuna vitu vinavyopatikana vya bure au vinapatikana kirahisi rahisi. Na hiyo tunapaswa kabisa kwa neema ya Mungu kuendelea kuwakumbusha na kufanya kuwa wimbo kwao. Sasa hivi kuna changamoto. Zamani ilikuwa changamoto kubwa sana, ilikuwa kwa habari ya watoto wa kike ndio walikuwa wana changamoto sana, wakiwa wanapewa fedha na watu wasiokuwa na nidhamu, wanawaonga watu wazima. Lakini sasa hivi dunia imegeuka sana, changamoto ni kubwa sana kwa watoto wa kiume, ambao leo kuna wanawake wengi ambao wako mjini tu wana fedha na wana cha kufanyia hizo hizo fedha. Kwa hiyo wameendelea kuchukua, na vijana wana lugha rahisi sana, mimi ninalelewa. Kwa hiyo sasa hii hapa tunaifanya kwa watoto wote, lakini wale ambao Bwana amewajalia mna watoto wa kiume, wakumbusheni kabisa kwamba tunapaswa kuona namna ambavyo tunaweza tukapata mapato Yanayotokana na kufanya kazi. Sasa hivi changamoto kubwa ambayo inakumba vijana wetu ndani ya kanisa na kwenye familia, ziko changamoto moja, kuna ajenda imekuja hiyo ya wamama kulea vijana wadogo. Sasa kama watoto wetu tu kuwafundisha kwamba ukiwa mwanaume pesa zinapatikana kwa kuvuja jasho na kwa kuzitafuta, na hii hapo mfundishe kama unafanya biashara wakati wa likizo, nenda na mtoto wako aone fedha zinazotafutwa. Kama ni mkulima, kama naenda, kama na mambo yako yanaweza yakakuruhusu kuenda mtoto wako aone fedha zinavyotafutwa. Ndio maana wakati wa likizo zimewekwa watoto wafundishwe kazi za nyumbani na kazi za mikono. Kuna lugha ambayo sasa hivi wazazi wengi wanaitumia, na kweli kwamba tunapika bomu. Mzazi anakuambia kwamba mimi nataka nisumbuke, mwanangu asome, sitaki ateseke kama mimi nilivyoteseka. Nataka niwatie moyo, hatufanyi kazi kama sehemu ya mateso. Kazi ni mbaraka ambao tumepewa na Mungu kabla ya dhambi, na kilichoongezeka mara baada ya dhambi ni mateso ya kuifanya kazi, lakini kazi bado ni mbaraka na kazi siyo laana. Hiyo ilikuwa ni kipengele cha jana. Kwa hiyo watoto wafundishwe. Jambo la pili, watoto wafundishwe matumizi sahihi ya pesa. Nilishawapatia mifano michache ambayo tuliweza kutoa, lakini watoto wako wafundishe bajeti, watie moyo. Usiwe tu mzazi ambaye mtoto kila kitu akitaka anakuja, sema sasa hivi umenunua begi, akija begi ametupa shuleni, anakuambia begi limechakaa, na wewe tu unanunua. Utatengeneza kizazi ambacho baadaye kitakuwa kina migogoro. Kwa hiyo ikiwa unaweza, mtie mwanao kwamba nimekununulia begi hili, begi hii hapa nitanunua lingine ili ukileta kwangu na likichakaa. Nilikuwa ninasoma na baadhi ya watoto ambao wakifunga shule anauza kila kitu, anauza tranka, anauza begi, anauza na hizo pesa tu anaenda tu anakula tu hapo, unashangaa anakula mandazi shuleni. Akija nyumbani wakienda likizo, akirudi anarudi na begi jipya na tranka jipya. Sasa nikawa kwamba hivi hao watoto nao wanatoka kweli kwenye wazee kwenye nyumba za watu ambao ni walezi. Natamani kuwatia moyo kwamba watoto kwenye familia, kwa sababu wao wajifunze utunzaji wa fedha, wajifunze matumizi sahihi ya fedha. Alafu na jambo lingine ambalo lazima wajifunze kwenye familia ni kuwa mawakili waaminifu. Sasa jana wakati tunazungumza niliacha kiporo kimoja kwa ajenda ya wanandoa, maana kwenye mambo ya fedha kwenye ndoa ni miongoni mwa migogoro. Leo kwenye ratiba yetu ya masomo ambayo tulikuwa tunapaswa kujifunza katika juma hili, leo ilikuwa tushughulike sana na habari ya mambo ya namna ya kutatua migogoro katika familia, na hiyo ndio ratiba ambayo tulipaswa leo tushughulike nayo. Ila jana nilikuwa nimeacha kiporo, lakini bahati nzuri nilipokuwa nikipitia miongoni mwa changamoto ambazo leo zinakabili wanandoa walio wengi, mojawapo ilikuwa ni masuala ya migogoro ya kifedha. Kwa hiyo utaona kwamba somo letu la jana na leo tutayaunganisha na yatakuwa tu bado yamekaa sawa. Leo nataka turudi katika habari ya mtazamo wa mambo ya fedha kwa maana ya wanandoa waliokwisha kuoana, alafu fedha za upande moja ndizo zinaonekana zina uhalali wa kutumika na fedha za upande wa pili zinaonekana kwamba zenyewe hazina uhalali wa kutumika. Hii nayo ni changamoto ambayo tumeikuta kwenye ndoa nyingi, na sasa hapa changamoto inakuja. Of course kuna ndoa zingine ambazo zina changamoto ambazo baba fedha zake hazionekani nyumbani, ni mama ametekeleza familia, ndio ajua watoto wanavaa nini, ndio ajua watoto wanakula nini, ziko hizo familia. Lakini familia nyingi ambazo changamoto hizo ni pale ambapo mama anaweza kuzalisha fedha nyumbani, lakini kwa bahati mbaya sana kuna kitu shetani alikiingiza kwamba fedha za mwanamke huwa hazihesabiwi kwenye maendeleo ya familia. Na hii kwa kina baba na hii akina mama, hiyo kauli kuitamka wala sio hoja nzito sana kwao. Lakini leo kwa sababu tunajifunza habari ya mibaraka ya Mungu kwenye mambo ya familia na mambo ya ndoa ya familia, lazima huu uelewa tunatamani sana tuweze kurekebisha, na tunataka turekebishe tukijua kwamba ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe Edeni, kama ambavyo tushasema hapo awali. Ni mahusiano matakatifu yanayounganisha watu wawili katika upendo, uaminifu na katika huduma ya pamoja. Kwa hiyo hivyo, kama taasisi hii, wanadamu wenye asili ya dhambi, ndoa imekuwa ikikumbwa na migogoro mingi inayohatarisha udhabiti wake, hasa katika ngazi ya familia. Na ndio maana anasema kwamba nabii anatuonya kwamba shetani anatenda kazi kwa bidii kuvunja ndoa, kwa kuwa anajua kwamba kwa kufanya hivyo atavunja jamii na atalidhoofisha kanisa. Sasa miongoni mwa migogoro ambayo leo imepamba moto sana kwenye mambo ya ndoa ni migogoro ya kifedha ambayo jana tulikuwa tumeshaianza. Sasa leo tunaona kwamba tunaitatuaje? Mume na mke wanapokubaliana kwamba sasa sisi tunaenda kuoana, kwamba wanaenda kuanza familia, kuna jambo ambalo walio wengi sana wakati tunaisoma lakini tunalipita. Natamani leo turudi tena kusoma kauli ya Mungu anayohusiana na mambo ya ndoa na malengo aliyoyapanga kwa ajenda ya mambo ya ndoa. Na hii hapa tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ile ya pili na fungu lile la 24. Anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haya, hii ni ya msingi ya mafundisho ya ndoa katika theolojia Agano la Kale. Na hapa anaweka kanuni ya uhusiano kuondoa, yaani hapa anaweka mahusiano ya kindoa akieleza moja, umoja kwenye ndoa, uwajibikaji na ushirikiano katika kila nyanja ya maisha ikiwemo eneo la kifedha. Kwa hiyo anasema kwenye lugha hii, ukienda katika lugha ya Kiebrania ambayo ndio Biblia imeandika, lile neno analoanza nayo kwamba kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu hii. Kwa hiyo hii hapa inaeleza kwamba hii ni matokeo ya uumbaji wa mwanamke, yaani ndoa ni mpango wa Mungu unaotokana na uhitaji wa ushirika wa kweli. Mwanaume atamwacha. Hapa amezungumza habari ya kusoma kutoka lugha hii, anazungumzia habari ya jinsia ya kiume. Atamwacha, anazungumza kwamba yani anasema watatengana, kuacha wazazi, kuacha au kujitenga na mahusiano wa utegemezi wa awali ni ishara ya uhuru wa kifamilia. Ila hapa ninataka niwatie moyo kwamba ndoa wawa, unapowaacha wazazi haimaanishi kuwatelekeza. Maana unajua kuna kuacha wazazi na kuna kuwatelekeza. Hiyo nitaeleza baadaye hapo kidogo. Alafu kwamba sasa wataambatana, maana yake ni kwamba hao watu watashikamana kwa dhati, kwa roho na mwili na mali, na uhusiano huo utakuwa ni wa kudumu kwa hakika. Sasa anaposema kwamba watakuwa mwili moja, anasema hawa watu hawa moja, watakuwa mwili mmoja kimwili, watakuwa mwili mmoja kiroho, watakuwa mwili mmoja kihisia, na watakuwa mwili mmoja kifedha. Changamoto ambayo leo nimekuta, ambayo tunaikuta kwamba inaleta changamoto, wanandoa walio wengi wameamua kuishi pamoja, lakini hawajaamua kuishi maisha ya wanandoa. Neno ile ambalo linasema kwamba wataambatana, ambayo kwa lugha ya Kiebrania ni dabak, inamaanisha uhusiano wa karibu, unaojumuisha kila kipengele cha maisha cha wanandoa. Kwa hiyo kwa mtazamo huu sasa, hii inaonyesha kwamba mali, mapato, fedha sio miliki ya mtu binafsi, bali ni mali ya mwili mmoja. Kwa hiyo uhusiano wa kwenye ndoa unavunja dhana ya mimi ni mali yangu na kuanzisha sisi. Na ukiona kwenye ndoa imetawala lugha sana ya nyumba yangu, gari langu, watoto wangu, kiwanja changu, nani tadadada. Hizo lugha zikiwa zinatoka kwenye midomo ya wanandoa, hakuna kitu cha hatari kama hicho. Kwa hiyo sasa ukija kwenye ajenda ya matumizi ya kifedha kama familia, kwa uaminifu wa agano la ndoa, mwanamke na mwanaume wanapokuwa mwili moja, maana yake sasa wanapaswa kushiriki mibaraka yote ambayo wanaipata, wanapaswa kuishiriki kwa uwazi bila kificho chochote kwa wanandoa. Kwa hiyo kwa habari ya matumizi ya fedha katika familia, katika ngazi hii, ili wanandoa watoe kwenye migogoro ya kifedha, ni lazima waondoke kwenye dhana ya ubinafsi. Ndoa inapofungwa, mimi Pastor Warumbe na mke wangu tunakoma lugha ya mimi, tunakoma lugha ya changu, tunaingia kwenye lugha ya sisi na lugha ya vyetu au yetu. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume kwa kutumia fedha ya kisiri ni kuvunja kanuni ya ndoa. Yaani ikiwa kuna mwanandoa moja ana mapato ambayo hayo mapato ni siri yake ambayo hakuna mwenzi wake anaoelewa, hawa wanandoa hawa wameamua kuishi pamoja, lakini hawajakubali kuingia kwenye agano la ndoa. Theolojia ya ndoa inaweka ushirikiano wa kifedha kama kiashirio cha umoja wa kiroho. Na ndio maana sasa tunataka tuwatie moyo. Anasema kabisa matumizi na siri ya migogoro ya kifedha kwenye ngazi ya familia itakamilika tu ikiwa wanandoa watakubali kushirikiana. Na sasa anaposema kwamba watakuwa mwili mmoja hawa wanandoa, maneno hakutakuwa na fedha za mwanamke wala fedha za mwanaume, isipokuwa ni kwamba watakubaliana namna ya kufanya matumizi ya fedha zote kwenye familia. Ndio maana Biblia imezungumza kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4, anaeleza mambo ya msingi sana. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 4 akieleza habari ya umoja katika habari ya mambo ya familia na katika mambo ya ndoa. Fungu la 9 tutaenda mpaka fungu lile la 12. Anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana akianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakila pamoja, hapo atapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu hazikatiki upesi. Nini ambacho mwenye hekima anaandika? Mwenye hekima anaandika kwamba wale ambao wameingia kwenye ndoa, ikiwa wanatamani kutatua migogoro ya kifedha kwenye familia, dini ya fedha zangu ziwekwe kando, wanandoa wakubali kuwa wanandoa. Anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko moja, maana huyu anapoanguka, na hapa azungumzii tu habari tu kuwa anazungumzia katika masuala yote ya kiuchumi. Kwa hiyo kwamba mwanaume na mwanamke wanapoleta mapato yao pamoja kama wanandoa, inakuwa ni baraka kwamba huyu akianguka kimapato mwenzake anamuinua. Na nataka niwatie moyo. Shetani ukiona analeta mapambano wanandoa kufichana mapato yao, jambo la kwanza moja anafanya Swala zima la uaminifu katika ajenda ya matoleo kwa maana ya zaka na sadaka iwe ni changamoto. Jambo la pili, anawaweka hao wanandoa kwenye mtego wa kuanguka kwenye uovu na kwenye dhambi zingine ambazo zingeepukika kama wanandoa wangeweka mali zao pamoja na kwa umoja. Na ikiwa familia ambazo mtaziona na ambazo hata sisi tumeshaziona katika mara nyingi, kama mama ameamua kumiliki fedha zangu, biashara yangu, manake huyo mwanamke siku si nyingi atagoma kutawalika. Kwa nini sasa? Kwa sababu sasa ndio maana sasa hivi ndoa nyingi sana zinakuwa na talaka, maana mtu hana cha kupoteza. Kwa hiyo nakwambia kama kwa sababu mimi nina fedha zangu na fedha zako, bana, kama tumeshindwana tuachane. Kwa hiyo shetani anakusudia kuwaingiza wanandoa kwenye migogoro na wasimalize kwa kuwadanganya kwamba waliingia kwenye ndoa na bado huyu ana fedha zake na yule ana fedha zake. Lakini bado tu hiyo kana kwamba haitoshi, bado Biblia imezungumza sana, ambao tulikuwa tunazungumza wale wakina mama ambao wanadhana kwamba fedha za mwanamke haziwezi, lakini bado ukija kwenye sifa za mwanamke wa Mithali sura ile ya 31 ameeleza, ukianza lile fungu la 10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Utaweza kusoma na nataka nisome fungu la 14. Anasema afanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla usiku, kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Fungu la 16, huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Nini ambacho nina tamani kukiweka sawa hapa? Hii dhana yaliyotuambia kwamba fedha za mwanamke ni za mwanamke, haziwezi kafanya kazi kwenye familia, ana ajenda ya siri na ndoa, na kabisa huyu anatumiwa na adui. Wanandoa, mimi ninachokielewa na ninachokiamini, wanapoamua kuishi kwa pamoja, wanaishi maisha ya vyetu, sio changu. Sasa namna ya kuviendesha ninyi mutakubaliana. Maana hapo ndio swali sasa, pasa vipi kila mmoja awe na akaunti yake au vipi? Mimi hilo siwezi nikawaingilia sana kwa undani, ila mimi ambacho ninataka kusema ni kwamba fedha, ninyi kwenye kiapo chenu cha ndoa mliapa kwamba tutaambatana na tutakuwa mwili mmoja, na mauti peke yake itawatenganisha. Hakuna kiapo kwamba fedha zitawatenganisha. Msiruhusu vitu vidogo hivi vinavyopita vikakuza migogoro. Ili kwamba anafananishwa mwanamke mwema kama merikebu ya biashara. Inasema kwamba inamaanisha kwamba meli zinazovuka bahari zikipakia bidhaa na chakula. Hii ni taswira ya ubunifu wa mwanamke anayejituma na kufikiria mbali, anayefanya kazi kwa hekima, akitumia fursa halali zilizopo kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo kwa kuchora mstari ulio sahihi, wanandoa hawapaswi kuwa na hela za mwanamke ana hela za mwanaume. Ila ambacho wanataka kupaswa, kila mmoja anapaswa kuweka wazi mapato yake, na baada ya kuweka wazi mapato, mukubaliane namna ya kutumia mapato yenu, mkielewa mambo makubwa mawili na matatu. Kwenye ajenda ya Waafrika, familia zetu nyingi sana, aina ya soma ujitegemee au pata fedha ujitegemee. Familia nyingi za Kiafrika Tunapata fedha tukutegemee. Kwa hiyo hawa watu wawili wanapokuwa wanatengeneza familia, kwa maana ya mwanaume na mwanamke, hawa watu wana wazazi, wana ndugu jamaa na marafiki wanaowategemea. Sasa mwanaume au mwanamke asijifanye kwamba yeye alitokea tu porini akakutana na huyu mwanaume au huyu mwanamke wakaanza kuishi. Huyu mwanamke ametoka kwa wazazi na wazazi wake walimlea na wana haki kabisa ya kutumia mapato yake. Yaani wazazi wetu wana haki kabisa kibiblia, kijamii, wewe ilivyo, wana haki na ni hali yao kutumia sehemu ya mapato yetu. Kwa hiyo wekeni bajeti ya familia zenu, ambazo hizi familia hizi na familia muzihudumie kwa usawa. Kama ni mwanamke anavyotendea wazazi wake, awatendee na wazazi wa kiume hivyo hivyo. Na nataka niwatieni moyo, kuna baraka nyingi sana katika kutenda hivyo. Usiwe na ubinafsi. Mimi ndio mwanaume nimesema, kwa hiyo hela zote zinakuja, alafu mtoto wa watu kuliko pale. Mimi familia ambayo wako vizuri kwenye mambo ya uchumi, ambao hawataki migogoro, wakishaweka wazi mapato yao kwamba mimi baba ninapokea hiki na napata hiki, wakishaweka sasa, wanapanga bajeti, na kwenye bajeti yao kuna bajeti ya ndugu na jamaa na marafiki wanaohitaji msaada wa ninyi wote wawili. Maana ni kwamba lazima kwenye mapato yenu mnapanga kwamba tunaweka akiba, tunanunua chakula, tunanunua mavazi, lazima pawepo na hela ya neutral, kwamba hii hela ya neutral mwanamke atapewa na mwanamume atapewa, hii hataulizwa matumizi yake. Maana hivyo sio halali sana kwamba mtu anafanya kazi na mpaka akiombwa pesa lazima arudi tena apige magoti tena. Mkishapanga leo kwamba bana, kwa mwezi hizi 200,000 nimetoa mfano ni za kwako, utamaliza shida ndogo ndogo. Wamebaki wanawake kanisani, kuna mhitaji wanakwenda kumuona huyu mama ana hela zake ambazo walishazipangia bajeti kwenye familia, na hii hapa inaweza ikasaidia kupunguza migogoro mingi sana kwenye ajenda ya mambo ya familia. Kwa hiyo kwenye ambacho inaweza ikasaidia kwenye kutatua migogoro ya kifedha kwenye familia ni mapato kuwa wazi na kila mmoja awaze. Weka budget pamoja, fanyeni maombi kabla ya matumizi, shirikishaneni kwa uwazi, alafu saa hiyo hiyo mkitafuta ufalme wa mbinguni, kwa maana ya kwamba anasema kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 372 anasema kutoelewana katika fedha kumeharibu ndoa nyingi. Wapenzi wa Kristo watakuwa waangalifu na waaminifu katika matumizi yao. Fedha isiwaletee migogoro. Suluhisho lake, weka bajeti, fanyeni maombi, msisahau kabisa kwamba kitakachowatenganisha ni mauti peke yake, wala si fedha, maana fedha vyote hivi vinapita. Mahusiano yenu yameingia kwenye mahusiano yatakayodumu mpaka Yesu atakapokuja. Mgogoro wa pili ambao leo inakabili ndoa nyingi ni kukosa mawasiliano. Wanandoa walio wengi wanashindwa kuwasiliana kwa upendo, kwa heshima na kwa ukweli. Badala yake sasa shetani amewaletea maneno makali na ukimya na visasi, alafu kutokuheshimiana. Sasa nataka niambie kwamba kutatua huu mgogoro wa kimawasiliano ya tunatiwa moyo sana. Biblia imeandika kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na lile fungu lile la kwanza, Biblia inasema jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Sasa wanandoa wengi sana wameshindwa kuwasiliana na wameishi na visasi kwa sababu ya maneno.
Mimi ninataka nikutie moyo. Ukiona kabisa kwamba unatamani umalize mgogoro wa mawasiliano kati yenu kwenye ndoa, epuka sana kutamka maneno ya kejeli unapokuwa na hasira. Maana habari ni kwamba hasira ni hisia ambazo zinakuja na zinapokuja zitaondoka, ila kama zimekupelekea ukatamka neno fulani, hilo neno hasira inapoondoka haifuti yale maneno uliyoyatamka wakati una hasira. Kwa hiyo kama mwenzako amekuudhi sana na umekasirika sana, natamani nikutie moyo, kunywa maji, ingia chumbani mwako, piga magoti, mwambie Mungu akusaidie kunyamaza, ulizungumze wakati hasira zimeshatoweka. Kuna kama wameingia kwenye migogoro ambayo ni Mungu tu aingilie kati, kama matokeo ya kuongea wakati una hasira. Nimewahi kwenda mama moja ambaye wakati ana hasira, unajua unapokuwa una hasira na ni kwamba unatamani kupiga. Sasa kwa sababu huwezi kupiga, unatafuta neno ambalo ukilitamka litamuumiza sana mwenzi wako. Yani hiyo ndio maana ya hasira. Kwa hiyo unatafuta neno kama ni mwanamke anatafuta neno ambalo akizungumza kwa mwanaume litamuumiza sawasawa na ngumi. Kutana na mwanamke aliyekasirika, alafu anakuambia kwamba kwani wewe naye ni mwanaume, mwanaume suruali tu hapo. Sasa baadaye hilo neno utalisikia kwa haraka, lakini baadaye huyu mwanamume akitulia kwamba mke wake ameniambia mimi ni suruali, hilo neno linaweza likamtesa miaka 2, miaka 5, na kama sio Mkristo anaweza akaenda kaburini, hilo neno bado linamtesa. Nimewahi kusuluhisha mgogoro mmoja ambao ulikuwa ni mkali sana. Mama wakati ana hasira akamwambia mume wake, usinitese tena, mimi hapa nitaondoka na watoto wangu, kwanza watoto hao sio wa kwako. Kumbe yeye mwanamume kwa sababu amekasirika, anachotafuta ni neno ambayo itaweza kumsaidia kumuumiza mume wake, ambacho hakuelewa ni kwamba hasira hizo zitapita, lakini maneno yale ambayo ameyatamka hayatakwisha, yatabaki pale pale. Mwingine akamwambia mke wake, wewe ni mke gani? Wewe tu nilikurumia tu nikakuoa, sababu ana hasira. Kwa hiyo anatafuta maneno ambayo nikitamka hili litamuumiza. Habari ni kwamba hasira ya sasa inapoisha alifuti yale maneno. Nataka niwatie moyo. Biblia inazungumza kwamba kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 14 na fungu la 29, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Kwa hiyo nini ambacho anazungumza? Anasema wewe jitahidi sana usiwe mwepesi wa hasira. Chagua maneno ya kuzungumza na mwenzi wako, hasa wakati mmepishana kauli au wakati mna shida. Ukiweza nyamaza. Anasema hivi ile yote kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa 336, anasema wengi wameshindwa kwa sababu hawajui sanaa ya kuzungumza kwa upendo. Neno moja la hasira linaweza kuharibu kazi ya miaka mingi. Na ndio maana hapa ili mawasiliano yajengwe, anasema sasa kwamba walio wengi hawajui sanaa. Mwenye hekima yeye bado anatutia moyo, anasema kwenye Mithali sura ile ya 19 fungu la 11, busara ya mtu huahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Nataka nirudie, ili wanandoa wawe na mahusiano yaliyo mazuri, chukue fungu. Anasema mtu wa hasira nyingi, Anasema busara ya mtu huahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Na ukienda kwenye fungu la 19 anasema kwenye hiyo Mithali 19 na fungu la 19 anasema mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake, maana ujapomwokoa huna budi kufanya tena. Nini ambacho ninataka kutia moyo wa Kristo? Mungu atusaidie na tujalie. Na mwisho anamalizia fungu la mwisho hapa kwenye hasira kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 na ule mstari wa 11 anasema mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Kwa hiyo hili mahusiano kwenye ndoa yaendelee kuwepo na kumaliza changamoto hii, ni lazima wale wanaoitwa wanandoa wajizuie kwenye hasira. Omba, ombeni, ombeni. Yaani ikiwa mnatamani kusoma mambo yenu, ombeni. Na ukiona kabisa kwamba bado mwenzako hasira zake ziko juu, hamshindani na hata hivyo hamtakufa. Hairisha kwa muda na baadaye Mungu atakusaidia. Mgogoro namba 3 ambao leo inasumbua ndoa nyingi ni ajenda ya kutokuaminiana katika masuala ya ndoa. Hapa kuna uzinzi, hapa kuna uongo, hapa kuna mahusiano ya siri kwenye mitandao, miongoni mwa mambo ambayo yamevunja uaminifu mwingi sana. Na hapa sisi tunajifunza habari ya mibaraka ya kwenye ndoa. Sasa hivi teknolojia imekuja, lakini wengine hii teknolojia imekuja kuharibu ndoa nyingi sana. Unakuta yani mtu ana mke wake wa ndoa yuko naye nyumbani hapo, lakini simu zake nimewahi kuona simu zimejazwa password za buibui, mke wake hafahamu, aoni. Ukishamficha mke wako password, hizo password hazipo tu kwenye simu, hizo zimeanzia moyoni, ila tu simu tu zinaonyesha hatua ulikofikia. Na unajua mimi na mume wangu tulishakubaliana hakuna mtu kushika simu ya mwenzake, maana tumegundua tusije tukafa. Sasa ninyi ni Wakristo au ninyi ni wapagani? Maana kwa. Kwa hiyo kwenye migogoro ya kutokuaminiana ni vitu vidogo sana ambavyo vinaleta. Moja ni dhana zima ya uzinzi. Nadhani hii uzinzi Biblia imeshaelekeza kwamba usizini, na iko hapa na itabaki hivyo milele na milele. Na siku moja nilikuwa nikifundisha habari ya wanandoa, nikamwambia uzinzi unaouona kwamba mwanandoa anapoenda kuzini hakuna kitu ambacho anakitafuta nje na mke wake isipokuwa ni nafsi, ni nafsi. Ndio maana Biblia inapokuwa inakemea mambo ya zinaa na mambo ya uzinzi, Biblia imetumia maneno ambayo ni magumu kidogo. Anazungumza akisema kabisa kwamba na hebu hii hapa, hebu hii hapa tuweze kuisoma kidogo, maana hii nayo imekuwa ni changamoto na mpaka unashangaa. Zamani hii kitu ilikuwa ni mambo tu unasikia nje huko. Sasa hivi nashangaa mpaka zinaa inatajwa miongoni mwa Wakristo. Sasa mpaka unakuja unashangaa kwamba hivi nao Wakristo nao wanaingiaje kwenye ndoa? Hebu tule kitabu cha Mithali sura ile ya 20 na Mithali sura ile ya 6. Usikie hapa. Hapa nataka niwatie moyo. Achaneni na habari ya hakuna kitu ambacho unatafuta nje ya mke wako. Wale vijana ambao bado hawajaolewa, hawajaoa, tulieni, tulieni mnapoingia kwenye ndoa. Ila wale ambao tayari mmeshaingia kwenye ndoa, sikiza vizuri. Mithali sura ile ya 6, nasoma fungu la 27, nitaenda mpaka fungu lile la 29. Anasema, je, mtu aweza kuwa moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Hapo anasema fungu lile la 28. Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Anasema fungu la 29, Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Sasa ninataka kusikia vizuri, anasema watu watamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa. Sasa ukienda sasa hapo anakuja anajazia kwenye mstari ule wa 32, anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Waga ninawafundisha wanandoa na ninawakumbusha, ukienda kufanya tendo la ndoa na nje asiye mke wako, uendi kutafuta via vya uzazi, ila umeenda kuiuza nafsi yako. Kwa hiyo ninatamani kuwatia moyo wale ambao tayari tumeshaingia kwenye ndoa, kila mmoja Mungu alishaona ni mpango wake, mwanamke moja mwanaume moja. Acheni na habari ya mambo haya ambayo yanaendelea na yaendelea kwa jamaa ambayo leo jamii hawamshangai mtu mwaminifu, ila wanamshangaa asiye mwaminifu. Kwa hiyo anasema kwamba anayezini na azinie ni mtu na mwanamke ambaye hana akili. Kwa hiyo maana ni kwamba ishara mojawapo ya kujua kwamba huna akili ni kitendo cha kwenda kufanya ili tendo na asiye mke wako. Na mara nyingi sana wengine wakisoma hili fungu wanasema kwamba kumbe inaonekana kwamba mwanamume anapozini ndio hana akili. Lakini hata Biblia imesema hata mwanamke mzinzi naye ni mpumbavu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 9 na fungu lile la 13 anasema mwanamke mpumbavu upige kelele, ni mjinga hajui kitu, ukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti cha mahali pa mji palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga aingie humo. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili. Kwa hiyo utagundua kwamba mgogoro wa mambo ya kutokuwa uaminifu katika masuala ya ndoa, walio wengi kwenye hii dhambi ya zinaa wanaifanya kwa sababu hawajawahi kujua madhara yake. Labda kwa sababu leo tupite hapo tu kwa habari tu ya juujuu hapo, lakini kwa neema ya Mungu labda kama nitapata nafasi, kuna siku ambayo tutashughulika tu na hii dhambi peke yake, tuone madhara yake katika jamii, katika mambo ya kiroho na katika ngazi ya familia. Na kumaliza tatizo la uzinzi kwenye familia ni wanandoa kufanya maamuzi, na njia mojawapo ni kurudi kule juu kwenye kupanga bajeti pamoja. Ninaamini kabisa kama mnakaa mnapanga bajeti, hakuna mtu ambaye mwanamume ambaye atatoka kwenye ndoa yake, maana ili ulale na mwanamke nje ya ndoa lazima ukaonge, lazima ufanye vingine. Kwa hiyo njia mojawapo ni kurudi na kuwa wawazi kadri inavyowezekana. Labda kuna siku hapo mbeleni kama nitapata siku ambayo tutashughulika, lakini anasema kila mwanamke na mwanamume wanapaswa kuwa waaminifu kwa ahadi zao. Uaminifu ni uti wa mgongo wa amani ya nyumbani. Hiyo ni kwenye kile kitabu kile cha Adventist Home ukurasa wa 340. Kila mwanamume na mwanamke wanapaswa kuwa waaminifu kwa ahadi zao, ambao sasa baada ya ahadi zao, uaminifu na ni uti wa mgongo wa amani ya nyumbani. Ukitamani nyumba yako kuwa na furaha na kuwa na amani, jitahidi sana ya kadri ya unavyoweza kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Kama umewahi kuteleza, tubu, ombeni pamoja, tafuteni ushauri wa kiroho na jengeni uaminifu kwa uwazi. Mgogoro namba 4 ambayo inasumbua ndoa nyingi ni migogoro ya majukumu ya kifamilia, ambapo hapo wengine hushindana nani aongoze, nani atoe maamuzi.
Tulishawatia moyo kuanzia mwanzo, ndoa ni ya watu wawili ambao wanakaa wanafanya maamuzi, bila kusahau mwanaume ni kichwa. Na mwanaume sasa anapokuwa kichwa, awi kichwa kwa sababu ya kiburi, anakuwa kichwa maana yeye ni mwokozi wa mwili. Hivyo ndivyo Waefeso sura ya 5 anavyoeleza kwamba mwanaume anakuwa kichwa ili aokoe mwili, awi kichwa ili aumize mwili. Kwa hiyo mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, na mke amtii mumewe kama inavyopaswa katika Bwana. Anasema kwenye kitabu cha Adventist Home, wala mwanaume asitawale kwa mabavu, wala mke asijitawalishe kwa ukaidi. Wote wawili wamtii Kristo kwanza. Sasa baadaye ndio sasa wenyewe sasa waweze kutena moyo wao kwa wao. Kwa hiyo kila mmoja ataomba nafasi zenu za upendo, si kwa ubabe. Fanyeni maamuzi kwa mashauriano na maombi. Wanandoa walio wema wana kawaida ya kuweza kuomba pamoja. Jambo lingine ambalo ni mgogoro ambao ni hatari sana, migogoro ya mambo ya kiroho, kupungua mambo ya kiroho nyumbani. Na bahati mbaya walio wengi hawaioni kama mgogoro, lakini wenzi wanapopuuza ibada za kifamilia, kusoma Biblia pamoja na kuomba pamoja kama wanandoa, huo mgogoro ni mkubwa kuliko migogoro mingine ambayo unaweza ukaiorodhesha. Kwa hiyo ikiwa kama ni wewe baba na mama hamna muda wa kuomba pamoja, kuimba pamoja, tegemeni migogoro mingine itazalishwa hapo mbeleni. Yoshua anasimama anatuambia kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ni kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 na fungu lile la 15. Wanapaswa wanaume wote watoe hii kauli, mimi na nyumba yangu. Sasa hivi kuna wanaume wametokea kwamba wanasukuma watoto na mama nenda kanisani, yeye anabaki. Hakuna ambacho unakifanya. Adventist Home ukurasa wa 324 anasema nyumba isiyo na maombi ni nyumba isiyo na ulinzi. Shetani ana nafasi pana ya kuharibu. Kwa maana kama mkikosa maombi na ibada nyumbani, jueni kabisa kwamba mumeamua kumkaribisha shetani aje nyumbani kwenu, apige kambi na atawale na afanye kadri ya anavyotaka. Na mkitaka kuelewa hilo, kama mkitaka kumpinga, fanya ibada ya familia kila siku, hudhuria ibada za pamoja na mtegemee Mungu katika maamuzi yenu yote. Na ukiachana na ibada ya familia kama pamoja kama watoto wote, bado kama wanandoa kuweni na maombi ya kuomba wawili, baba na mama. Ombeni ndoa yenu, ombeni watoto wenu. Kuna kingine ambacho ni migogoro ambayo inajulikana kama unyanyasaji wa ambayo hii hapa tunaitumia lugha rahisi, tunaita kwamba migogoro ya kunyanyasana kihisia. Yaani mtu anaamua ajui kabisa kwamba walipoingia kwenye masuala ya ndoa, kila mmoja ana hisia zake na kila mmoja lazima ajali hisia za mwenzake. Ila kuna mwingine ambaye ajali kabisa hisia za mwenzake, yani anatoka nyumbani, mke wake anaumwa na amemwacha amelala, lakini anaenda kazini. Ni kweli utakuja kazini ulete ugali ni sawa, utaleta na zawadi nyumbani sawa, lakini kweli mke wako nyumbani anaumwa, unatoka asubuhi mpaka unarudi kazini, anakuambia kwamba vipi, unaendeleaje mke wangu? Sema unajua nilikuwa nimebanwa. Ukweli ni kwamba sio kubanwa, ila huyo mama yuko mbali sana kwenye moyo wako. Wale ambao wenzi wao, kwa mfano wewe mume wako anaumwa, unaenda kazini mpaka jioni, hata message kwamba unaendeleaje, umemeza dawa, umekunywa. Haya mambo wandoa wameyapuzia lakini yanaumiza kuliko tunavyoweza kufikiri na jinsi tunavyoweza kudhani. Kwa hiyo baadhi ya wanandoa wanatumia maneno makali, wengine matusi, wengine nguvu za kimwili kama njia ya kushinda hiyo migogoro. Haitaisha. Kitakachomaliza migogoro hiyo ni upole, ni upole wa moyo machoni pa Mungu. Kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 439 nasema upole ni nguvu kubwa kuliko hasira. Wale wanaojifunza kuwa wapole wanajenga amani ya nyumbani. Hautamaliza migogoro nyumbani kwa kutumia hasira na nini. Sasa njia zifuatazo. Moja, mtangulize Mungu katika maisha yenu ya ndoa. Unaona mwenzako ana kasoro, hata kabla hujamwambia, ombea kwanza hiyo kasoro, na unapoiombea mwambie Mungu akupe lugha ya kwenda kuongea naye. Jambo la pili, jifunze kutoa msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli unasamehe na unaacha hapo na umesahau. Sio kwamba unasamehe lakini kesho akurudia, unakumbuka juzi nilisamehe, umeleta tena. Wanandoa, samehe, na unaposamehe unasahau. Kumbuka kuhusiana kwa upendo na katika uvumilivu. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Namba 4, weka utamaduni wa kuheshimiana na kuthaminiana. Usimgombeze mke wako mbele ya watoto, wala usimgombeze mume wako mbele ya watoto au mbele ya watu. Ndio maana tuna chumba kumaliza mambo madogo madogo, kila mmoja amheshimu mwenzake. Jambo la tano, shirikianeni katika maamuzi ya kifedha. Alafu na mwisho kabisa, tafuta ushauri wa kiroho mapema, usisubiri mpaka mambo yakiwa makubwa sana ndipo kimbie. Wenzi wa ndoa wanakabiliwa na tofauti, wasikimbilie marafiki wasiomcha Mungu, bali wamwendee Kristo. Hiyo ni Adventist Home ukurasa wa 338. Ndoa ni zawadi ya Mungu, inahitaji uaminifu, maombi na kujitoa. Amani ya nyumbani ni ushuhuda bora zaidi wa dini ya kweli. Hiyo ni Adventist Home ukurasa wa 15. Mungu atubariki na abariki haya maneno yapate na nafasi katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu kwa jina la Kristo. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Basi tunashukuru Pastor kwa wasilisho zuri, na wasau nitamwalika Charles Sebastian katika kipindi hiki cha maombi kuombea somo, lakini pia kuombea mipango ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo Charles Sebastian, karibu kwa ajili ya maombi.
Okay, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya fursa ambayo umetupatia jioni ya leo. Tunasema asante kwa namna ambavyo umetubariki na umetupatia jioni hii na umetupatia fursa ya kusikiliza somo zuri kutoka kwa Mchungaji Kennedy Warumbe. Wakati huu tunakuja mbele zako tukiomba utusamehe kutoka katika uchafu wetu na maovu yetu na mawazo yetu mabaya, ukaweze kututakasa na kutusafisha. Na tunapoleta maombi haya mbele zako, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Mfalme wa amani, tumesikiliza somo juu ya familia, lakini pia juu ya wanandoa. Somo hili likalete badiliko kwa wanandoa, lakini pia likawe ni somo kwa wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuwa na ndoa hapo baadaye, mimi nikiwa mmoja wao. Katusaidie kwamba kila kinachofundishwa hapa tukaweze kukielewa na kukiweka katika matendo. Mfalme wa amani, tunapokuwa tunajifunza yote hayo, ukatusaidie kwamba ndoa zote hizi ambazo ziko hapa katika kanisa hili zikawe ni mlango au ni njia ya kutayarisha kuelekea mbinguni. Mfalme wa amani, pia kuna mipango mbalimbali ya kanisa ambayo ipo. Kanisa mahalia la chuo kikuu tuna mipango kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kanisa na mipango mingine ya kiinjilisti. Tunakuomba Mfalme wa amani ukawe Wewe ndiye kiongozi katika mipango yote tunayoitekeleza. Mkono wako ukaonekane kwetu na tukaweze kufanya kazi yako kwa nguvu na kwa ari ya kuelekea mbinguni. Lakini pia Mfalme wa Amani, tunaomba pia kwa ajili ya mipango ya kanisa ulimwenguni, ukatusaidie kuanzia kanisa mahalia, conference, union na kuendelea. Ukatusaidie kwamba mipango yote ya kiinjilisti tunayokuwa tunaiweka na mission tukaweze kufikia malengo yake. Mfalme wa Amani, tunaomba pia kwa ajili ya umoja wa kanisa, kanisa mahalia na kanisa ulimwenguni. Yote haya tunayokuwa tunayafanya yakatuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, sisi hapa na wale wengine ambao tunaangaza nuru yako kwao. Mfalme wa Amani, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen, amen. Karibishe kiongozi wa kaya na familia ama mchungaji kwa ajili ya matangazo.